Point yangu ya msingi ni nini? Ehe, sema eh. Mungu hawezi kutuma mtu ambaye hajamuandaa, sawa? Sasa safari ya kuandaliwa ndio tunaita transformation journey. Umenielewa? Yaani Mungu akitaka kukufunua, ndio maana nawaambiaga usikimbilie kuonekana, kimbilia kukaa na Mungu akuoneshe. Kuna transformation journey ambayo mtu anapaswa kuipitia kama kweli amekusudia kuwa sauti ya Mungu kwenye kile ambacho ameitiwa. Hello? Yes. Cha kwanza, tuanze za shule kidogo hapa. Tulikuwa naweka tu msingi kidogo. Cha kwanza, transformation journey level 1 inaanza na mtu kukutana na Yesu. Mungu akitaka kufunua hicho ulichobeba ndani yako, jambo la kwanza, you must begin with the encounter with the personality of Jesus himself, ambao kwa sisi kwa kindengereko tunasema ni kuokoka. Sasa kuokoka sio tu kupita mbele uongozi sala ya toba. Hiyo ni kuzuri, ni sehemu. Kuokoka sio kusema nasari kanisa la wanaosema wameokoka, ni kuzuri, ni sehemu. Sio kusema mimi ni kiongozi, ni kuzuri, ni sehemu. Kuokoka ni ile roho yako itakapojua kabisa kwamba mimi maisha yangu bila Yesu sitoboi. Sitoboi duniani na mbinguni siendi. I need this Jesus. Nahitaji msaada wa huyu Yesu. Nahitaji kwanza kusamehewa dhambi. Nahitaji pili kusaidiwa kuishi maisha matakatifu. Nahitaji kurudishiwa ushirika wangu na nani? Na Mungu. Alafu pia nahitaji kutawaliwa na nani? Na huyu Yesu. Ukikubali hiyo kitu ndio umeokoka. Why? Kwa sababu duniani hakuna mtu anaweza kuwa na matokeo isipokuwa yuko chini ya aina fulani ya roho. Nisikilize, mwanadamu hakuumbwa kujitawala, aliumbwa kutawaliwa na roho. Ndio maana siku mwanadamu alipojaribu kujitawala, Mungu alimzuia. Nikuoneshe wapi? Adamu na Eva wamekula tunda. Mwanzo 2:3 na kuendelea hapo. Hasa saa 3 hapo. Wamekula tunda, si ndio hivyo? Walipokula tunda wamejiona wako nini? Wako uchi. Si ni kweli? Si ni kweli? Alafu wanakimbia wanaenda kujifunika. Swala la msingi, wanajifunika nani asiwaone? Au kwa sababu hata wakijifunika wakiwa wawili watavua tena, au? Au mnaonaje? Au nyewe wa mwazi? We mke na mme mnajifunika nini? Mko wawili, nani anawaona? Kwa sababu hata watoto hawana. Mnajificha nini? Mnajificha mbele ya Mungu ambaye anaona hadi utumbo. Au mnaonaje? Do you get what I'm saying? Wanajifunika. Mungu alipokuja pamoja na yote aliyofanya akawavalisha tena. Sikiliza, anawaambia sikilize, mimi nilivyoumba hamruhusiwi kujitegemea, mimi ndo napaswa niwaongoze nyie. Hamwezi mkaanza kujitegemea kujichonea majani, lazima niwape mimi. Na yaani lengo ni kwamba nataka mnitegemee nini? Mimi. Hakuna mwanadamu anaweza kuwa na matokeo ya kuridhisha kama hakuna roho anayoitegemea. Ndio maana mtu hajakwambia siri ya mafanikio yake kama hajakueleza upande wako wa kiroho wa hayo mafanikio. Young generation mnapenda mafanikio, hampendi kujua nyuma ya pazia ya mafanikio. Ndio maana wengi nafsi zenu zinakamatwa. Do you get what I'm saying? Sasa unapokutana na encounter the personality of Jesus, maana yake unakuwa umewekwa chini ya utawala wa superior spirit ambayo inaitwa Roho Mtakatifu. Wakolosai 1:13. Unahamishwa kutoka kwenye kutawaliwa na shetani, unapelekwa kwenye kutawaliwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Alafu kutokea kwenye kutawaliwa na Roho Mtakatifu ndio unafanya exploit. Wamjua Mungu wao watakuwa hodari, watatenda mambo makuu. Daniel 11:32b. Tumeelewana vizuri? Na ndio maana hakuna mtu atakuwa mkuu na kumwakilisha Yesu kwenye eneo atakaloitwa mpaka level 1 amekutana na huyo Yesu anataka kumwakilisha. Tunawalaumu watu wengi sana ambao wanaenda makanisani na wafanye ambacho Yesu anataka wafanye, kwa sababu hata huyo Yesu mwenyewe hawamjui. Makanisani wanaenda, tumewapa na nafasi na wanatoa sadaka kubwa, ila Yesu hawamjui. Unawezaje kumwakilisha Yesu ambaye hujakutana naye? Si mnanianza kusema?